Yenu nami David Pasco. Wengi wananifahamu kama Friji Bovu, friji ambalo haligandishi, na tumekuwa tukifanya kazi nyingi sana na waandishi wote wa habari hasa katika masuala ya uchambuzi. Leo nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Kwanza kuwafahamisha kwamba ile fainali yetu ya michuano ya Arise and Shine Boda Boda Cup hatimaye inafikia tamati hiyo kesho, kwa maana kesho ndio siku ya fainali, Jumamosi hii ya tarehe 21 mwezi hapa wa 12 mwaka 2024. Michuano ya Arise and Shine Boda Boda Cup ni michuano ambayo imeshirikisha waendesha bodaboda, kwa maana maafisa usafirishaji katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na tulitembea katika wilaya zote tano za jiji la Dar es Salaam kuweza kusaka waendesha bodaboda ambao wao timu zao zimesajiliwa na ziko kabisa kisheria, na ndipo ambapo michuano hii ikaanza rasmi kuweza kushirikisha timu hizo. Timu zikianza katika hatua za awali kabisa, kwa maana hatua za mtoano, wao wakiita ngumi jiwe, kwa maana ukipigwa mchezo mmoja unaondoka. Na timu nyingi zilishiriki, takriban timu 66. Katika timu hizo 66 zimeondoka timu nyingi sana, na zikafanikiwa timu takriban tatu ambazo ndio zimeingia kupata zawadi, kwa maana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini hapo timu nyingi zaidi ziliondoka. Lakini stori kubwa ni kwamba wilaya ya Kinondoni ndo wilaya pekee ambayo ilikuwa na timu nyingi zaidi, timu takriban 33 ambazo zilishiriki katika hatua awali. Lakini bwana, cha kushangaza wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ni kwamba wilaya ya Kinondoni hakuna timu hata moja ambayo imefika hatua ya fainali wala hatua ya nusu fainali, kwa maana wilaya ya Kinondoni haina timu yoyote. Good news ni kwa wakazi wa Temeke, kwa maana wilaya ya Temeke wao wamefanikiwa kufika hatua ya fainali, kwa maana timu yao inaitwa Stendi Mtoni kutokea wilaya nzima ile ya Temeke, kwa maana na viunga vyake. Kulikuwa kuna timu nyingi sana pale Temeke, lakini Stendi Mtoni ndio timu ambayo ilifanikiwa kufika hatua ya fainali. Wao wataenda kucheza na Juhudi Group kutokea wilaya ya Ilala katika hatua hiyo ya fainali. Hizo ndio timu ambazo zilikaza kweli kweli, kwa maana wanafahamu bingwa ataondoka na zawadi ya namna gani. Mshindi wa tatu tayari alishapatikana, ni Twiga Boda kutokea wilaya ya Ilala. Kwa maana wilaya ya Ilala bana wamefanikiwa kupata timu mbili ambazo zimefika katika nafasi kubwa za juu. Kwa hiyo fainali ni kesho siku ya Jumamosi. Na nikwambie tu kama utaona uwanja hapo, tayari uwanja umewekwa vizuri. Ukiangalia pembeni utaona mabango kwa wenzetu kule wanakuambia hizo ni billboards ambazo zinatembea, lakini za kwetu zimewekwa pale zikiwa zinapendeza, zikionyesha mitandao yote ya kijamii namna kufuatilia huduma ya mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu hii ni michuano ambayo imeanzishwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface MWAMPOSA Bulldozer wa madhabahu Kawangaze, yeye ndio mwenye maono ya michuano hii. Kwa nini ameanzisha? Ni kwa sababu kwanza ameenda kuwagusa maafisa wa usafirishaji, kwa maana madereva bodaboda ambao wao kwa asilimia kubwa wamekuwa wakisaidia shughuli nyingi sana, hasa kubeba abiria kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kuwatoa abiria kutoka majumbani mwao kuwaleta kwenye huduma yake Inuka Uangaze. Tunaamini kwamba watu wengi wanatendewa kupitia huduma hii. Kwa hiyo ameona arudishe kwa bodaboda, kwa maana aanzishe mashindano ambayo yanadili moja kwa moja na bodaboda, na ndio maana tunaona kesho ni siku ya fainali. Michuano itaanza mapema sana, kwa maana kabisa asubuhi pale kabla ya fainali yenyewe kwenda kupigwa, kutakuwepo na michezo tofauti tofauti, kwa maana kutakuwepo na mtindo wa bonanza ambalo hilo litafanyika kushirikisha watu wa kada mbalimbali. Kutakuwepo na mchezo wa kufukuza kuku hapa kwa wale vibonge, wale ambao wana miili jumba jumba kweli kweli, wale ndio watakuwa wanakimbiza kuku kesho. Na ukifanikiwa kushinda, yani kumchukua ule kuku, na ukimdaka ule kuku, kuku wa kwako unaondoka naye. Lakini pia kutakuwepo na mchezo wa kuvuta kamba, pia kutakuwepo na mchezo ule wanasema warede kwa upande wa kina mama, kwa upande wa watendakazi wa Arise and Shine pamoja na wale askari wa Arise and Shine watakuwa na mchezo wao wa rede hapa. Kwa hiyo kutakuwepo na michezo tofauti tofauti, lakini pia kutakuwepo na mchezo wa kukimbia mita 100, na hiyo ni miongoni mwa michezo ya kuchagiza. Kutakuwepo na vichekesho hapa, lakini pia kitu kizuri cha kuvutia, kutakuwepo na mchezo wa mpira wa miguu mapema. Hii itakuwa ni mechi kama dabi hivi, kwa maana team media Arise and Shine, media team itacheza na team kwa upande wa hawa ni polisi jamii PJ wa Arise and Shine, kwa maana media na PJ watacheza hapa kesho. Kwa hiyo hiyo ni kuchagiza chagiza kuelekea muda wa fainali, na fainali yenyewe itaenda kupigwa saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki hiyo kesho, na ni fainali ambayo hakika haijawahi kutokea kwa sababu watakuwepo wageni mbalimbali, wageni rasmi watakuwepo na watu waalikwa Wakuu wa wilaya zote tano, kwa maana wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo, pia wilaya ya Kigamboni watakuwepo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila atakuwepo hapa, lakini pia na viongozi wengi kweli kweli wa serikali na viongozi wa michezo tofauti tofauti watakuwepo hapa. Lakini mgeni rasmi ni mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, ambaye yeye atakuwepo hapa kwa kazi moja maalum. Kwanza kwa ajili ya kugawa zile zawadi kwa washindi, lakini pia atawaombea bodaboda wote ambao wao wanaamini ni maafisa usafirishaji, sio tu wale ambao wameshiriki michuano hii, lakini pia hata wale ambao hawajashiriki michuano, wale ambao watafika hapa wote wataombewa, kwa maana ni bodaboda wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wataombewa, watabarikiwa katika kazi zao, kwa sababu tunaamini wao ni maafisa usafirishaji, wanakutana na changamoto nyingi sana huko barabarani. Kwa hiyo zile ajali na kila kitu wataombewa. Inawezekana una bodaboda lakini haujawahi pengine kuingiza kiasi cha fedha ambayo